Kuwatetea Watanzania ni kama kuacha kumwamini Mungu umwamini mganga wa kienyeji.
Samahani Tizi Sweet kwa kustitch hii video yako, na before comment kuhusu governance, lazima ujue governance inafanya vipi kazi na inaenda vipi. Governance si mapenzi, Tizi Sweet, wala si michambo. Na before uanze kucomment unafaa ufanye research katika nchi zote mbili. Umenielewa? Kweli sisi wa Kenya tuna uhuru wa kuongea, tuna uhuru wa kila kitu, na uhuru tuko nao na demokrasi tuko nao imetutia katika matatizo mengi sana, na watu ambao hawako tayari kufanya research mtasema kwamba Kenya tuko bora, lakini wewe Tizi Sweet ukiwa umekaa hapo kama wewe Mkenya, nataka uniambie Wakenya sisi ni nini kinachotoka katika government, ni allocation gani inayotoka katika government ya kuendeleza mwananchi? Kila kitu kinachopeanwa katika allocation ya national government kuendeleza mwananchi huku chini hakifiki, zinaibiwa, zinakwenda na wananchi wako pale pale. Tizi Sweet, wacha nikwambie my friend, wananchi wa Tanzania chao walichokosa ni hiyo lugha tu na hii technology ambayo tunajivunia. Lakini Tizi Sweet, kanyaga Dar es Salaam, nenda ukaangalie soko Mama Suluhu alojengea wanawake, nenda ukaangalie mamilioni ya wanawake wa kibongo vile wameshikilia economy, vile wanavyofanya biashara. Niambie ni Wakenya wangapi ambao unaweza wahesabu ambao wana transport from China to Kenya? Tanzania wanawake wako katika transportation. Mama Suluhu huyo naimwita mwizi aliingia katika mkataba na Turkey to allow the women of Tanzania to transport China kuleta vitu na kufanya kila kitu. Hayo mambo unayoyataja ya mabango, ya kulipia mabango, ya kufanya nini, hayo mambo yako kwetu sisi hapa. Tanzania pia yako. Lakini Tanzania, wacha nikwambie, inafuatilia udhalimu wa wananchi wao kuanzia mwanzo mpaka mwisho mpaka mbele. Wacha nikwambie mimi Tizi Sweet, nimeenda Tanzania, nimekaa miaka 7, nilifungua bango Kariakoo, mtaa wa Msimbazi. Nilikuja nikaibiwa na Watanzania wenyewe. Nilipopelekana na wao ndani, ikakuwa Watanzania wana makosa. Lakini kaa chini usikize serikali ya Tanzania ilivyoniambia. Kweli Mtanzania wetu kakosa, lakini hatuwezi kumwadhibu kupita kiasi ili hali wewe ni mgeni. Mali yako tutakurudishia, lakini sisi kumfikishia Mtanzania mwenzetu madhara kupita kiasi haiwezi. Tizi Sweet, wao uko hapa Kenya. Mtu wa nje akikuja akilipa pesa kidogo, polisi wa Kenya ama mtu yoyote, adhabu utakayopitishwa wewe, hata yule Mkenya atajisahau kama wewe ni Mkenya mwenzako. Watanzania hawana hiyo. Alafu siku zote mimi nawaambia wacheneni kufananisha Kenya na Tanzania. Wakati tulipokuwa ni mikoa, Tanzania ilikuwa mikoa, Tanzania mpaka leo ni mikoa 26. Tanzania sio kijiji. Kenya mikoa yetu ilikuwa minane, saizi sisi tuko na 47 counties. Huwezi fananisha Kenya na Tanzania. Tanzania kitambo ienee maendeleo kila mahali itachukua miaka. Na alafu unaona hiyo mentality unayosema wanawake hawafai uongozi na hatufai uongozi wa sana, huo ndio mentality ambayo mimi naikataa kama mwanamke wa Kiislamu. There is no marathon a woman can never run with hijab. There is no limit to where a woman can sit while with a hijab. Tumeelewana? So hii mentality ya kushinda tukisema oh, mume ndio kiongozi nini, kweli arrijalu qawwamuna ala nisa, lakini hakuna mahali katika Qur'ani imesema mwanamke hawezi kutandaza mbawa zake na akapaa, na there is no limit. Umeni understand? Na hizi mentality ndio zimefanya wanawake wetu wamewekwa chini, na ndio maana unakuta wanaume kila wakisimama katika mimbar, nikija nyumbani nipokee, niangalie vizuri, nifanyie nini? Mume huyu mmoja amekuoa, amekulipia mahari, umfulie, umpikie, umfanyie kila kitu, umzalie watoto, akija nyumbani umwangalie. Mimi kwani niliandikiwa na Allah nivunje mgongo ngimwangalia mwanamume? Niliambiwa nichukue ndoto zangu niziweke katika mfuko wa mbele wa mwanamume ndio mimi niongoze? What you are trying to say, it is sweet, ni kwamba men are allowed to break all the laws but women we have a limit. No, no, I'm not going to agree.
Kikwete alikuwa hapo. He was corrupt beyond measures. We know what the sons of Kikwete does. Tunajua vile Kikwete yuko na tunajua why Kikwete is still there today. And wewe unamuona Mama Suluhu katika kiti kwa sababu ya hizo mentality. Mama Suluhu yuko tu amekaa katika kiti, lakini wanaosukuma hiyo ajenda ni wanaume. Mama Suluhu hawezi kubali kunyanyasa watu, but Kikwete is behind Mama Suluhu and Kikwete is the one who is leading. Understand governance. Mama Suluhu, she has delivered as a woman. Hakuna hata kwetu mwanasiasa wala rais wetu wa Kenya ataweza kudeliver kama Mama Suluhu, na si kudeliver kwa mambo peke yake, kudeliver kwa akili, kwa mazungumzo. Mama Suluhu, she's a leader. She knows what to talk in public, what to talk in private and what to do. Ushaisikia Mama Suluhu akirun her mouth? Alikuwa akirun her mouth akisema Kenya hivi na hivi, tukamwambia aache kushindana, afanye kazi yake. Wewe unaongea nini? Nyinyi mko na kibridge hapa cha kilijengwa 1920, Nyali Bridge. Mama Suluhu amemaliza kazi ya Magufuli, amejenga bridge ambayo Afrika hakuna. Ukijua what is happening in Tanzania, hata utasema kama kuna nchi imemshinda Marekani kucontrol ni Tanzania. What amejaribu ukabila umeshinda, kama vile sisi alivyotugawanya tukaletwa multiparty chini ya Raila, tukagawanya nchi yetu kwa ukabila. Kama kuna kitu kimemshinda mzungu kugawanya ni Tanzania, kwa sababu Watanzania hawana ukabila, Watanzania hawana nini. Na msidanganywe Watanzania, sisi tulikubali demokrasi na mnatuona tuko barabarani, nchi yetu yaharibika, yafanywa nini? Si wananchi wanachoma nchi, nchi inachomwa na walio kwenye siasa. Sisi wananchi si wajinga, twende tukachome nchi yetu. Nchi inachomwa na wenye siasa ambao wanataka kutumia wananchi kama mabango ili kila mmoja apatikane, na hilo hilo ndio watakalolifanya Tundu Lissu mkichukua demokrasi. Mimi nimesikia miaka mingi, according to history, kuna siku Mtanzania anamwambia mzungu no, mara nyingi sana. Sisi Mkenya, nikumbusheni, ni lini tulimwambia mzungu la? Ni lini tulivaa buti na tukakaza buti tukaenda tukasaidia nchi zingine za Kiafrika kupigana vita na kuleta uhuru katika nchi yao? Sisi bunduki zetu zilikuwa zinakaa archives za museum, hazijawahi tumiwa, zimetumiwa wakati wa Somalia. Na tulipofika Somalia tukusaidia Somalia kupata amani, tulienda kufanya biashara ya makaa na kutransport marisasi. South Sudan mumetuona pia twafanya biashara. Tumefika Kongo twauza dhahabu. Na that's why hujaona patriotism yoyote akikanyaga Kenya, because Kenya hivyo ndio tu, that is how we are wired. Umenielewa? Niambie, ulimsikia Lumumba amekanyaga hapa? Patrice Lumumba alipo before afe, ushaimsikia amekanyaga Kenya? Mandela alikuja akarudia airport. Nyerere ulikuwa ukimwona hapa kila saa, alikuwa akija safari za kupima pima. Yeye na Kenyatta walikuwa wakicheza mchezo wa paka na panya. Nenda uchunguze rais wetu wa kwanza alivyomfanya Nyerere. My friend, saa ingine mkiongea understand governance. Governance sio mapenzi. And get the history of the country. Angalia wachezaji mpira wetu hapa. Allocation inafanywa ya mipira kila siku, lakini mipira yetu imeisha. Hakuna Gor Mahia wala Harambee Stars. Nenda ukaangalie affairs za football in Tanzania zinaongelewa bunge. Watanzania wakiona Simba na Harambee Stars haijashinda, kuna matatizo, wanakaa bunge wanadiscuss watasaidia vipi Simba na Yanga. Kule wanamziki wanapromotiwa na country zao, wanapromotiwa, allocation inatoka kwa Mama Suluhu, anasema hizi ziende kwa wanamuziki, na ndio maana mnaona wanamuziki wa Tanzania wanauza sana, tena wanauza sana hapa kwetu Kenya, ndio tunawapatia pesa nyingi. Wanamuziki wetu wa Kenya wanasapotiwa na nani? Kina Nameless wamekufa, kina nani wamekufa? Allocation inafanywa kila siku, hakuna kitu. Nenda ukaangalia wanawake wa Kitanzania walio kwenye biashara. Ushaiona wanawake wa Kitanzania wakitoka huko waje wafanye hapa shopping? Ni hivi vijora tu ndivyo wanavyonunua. Lakini sisi twajua China ndogo iko Tanzania, si viatu, si vipochi, si nini, because the government of Tanzania ina upbring watu wao, inawakuza. Magufuli miaka 2, tunaenda ukaangalie uwanja wa mabasi aliyojenga. Angalieni soko ambayo imesimama Kariakoo. Nendeni mkaangalie magorofa ambayo yamejengwa ni Mama Suluhu, ambao wanawake wa Kitanzania na watu wa Tanzania wanajituma. Wakenya, tuacheni kukejeli Watanzania. Watanzania, they are making baby steps. In 20 years tutakuwa hatuna cha kusema mbele ya Tanzania kama hatujipangi. Tubakieni tuna demokrasi ya wananchi. Hawa wanasiasa wanatuibia sisi tukinyamaza. Tuachaneni na Tanzania kabisa.